Sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 inaeleza elimu ya msingi itatolewa kwa muda wa miaka 6. Hatua ya kwanza itatolewa kwa muda wa miaka 2 na itajumuisha darasa la kwanza na la pili. Lengo ni kujenga umahiri wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KK, na awamu ya pili itajumuisha darasa la tatu hadi la sita katika kuimarisha stadi za KK pamoja na stadi nyingine za maisha. Jamii ina uelewa gani kuhusu mabadiliko ya mtaala huu unaohitaji mtoto aanze darasa la kwanza akiwa na miaka 6 ili amalize elimu ya msingi akiwa na miaka 11?
Serikali iko vizuri, labda kuboresha elimu, lakini changamoto sasa ni namna sasa uboreshaji wa hiyo darasa la kwanza mpaka darasa la sita.
Nalifahamu, lakini kiukweli ile elimu kwa kama wazazi ambao tuna wanafunzi haijatolewa. Na ambao tu kuna mtaala ambao watachukua watoto kuanzia darasa la ambao watakuwa la tatu kwa safari hii. La tatu walioingia la nne ndio huo mtaala mpya utafanyaje, utaanza.
Hilo sijalisikia binafsi.
Nisikia. Hakuna mabadiliko ambayo unayafahamu?
Sijalisikia. Mabadiliko sijapewa elimu.
Hujapewa elimu. Unadhani ni kwa nini?
Sijui sasa kwa hilo inatakiwa ziwepo changamoto, wawepo watu wanaotoa semina kwa wananchi.
Hii ni shule ya Goshen iliyopo manispaa Ilemela mkoani Mwanza. Ni miongoni mwa shule zinazotekeleza mtaala huo na kutana na walimu wa shule hii. Lengo ni kutaka kujua maandalizi ya ufundishaji kwa wanafunzi walioanza.
Wazazi wanauliza, na hili swala limekuwa ni furaha na kicheko kwa wazazi kuona kwamba huu mtaala mpya sasa wanafunzi watamaliza wakiwa darasa la sita. Imekuwa ni furaha kwao, lakini pia wazazi wanatumiza sana kwamba haya mabadiliko, kwa sababu wao hawajawaelewa, lakini wanapofika hapa shuleni kwetu lazima tuwaelekeze.
Utaratibu ambao serikali imeutoa wa mtaala mpya, sisi tumeupokea kwa furaha kabisa, kwa sababu ni maboresho. Unajua, kwenye elimu inapotokea maboresho, maana yake kwamba kuna kitu cha ziada pengine cha kumjenga mtoto kuwa bora zaidi.
Ikiwa sasa shule zimeshafunguliwa kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, ambapo kwa mwaka huu kwa wanafunzi wa sekondari wakijikita katika mtaala wa vitendo zaidi ili kuwa washindani katika soko la ajira. Msisitizo wa walimu hawa ni wazazi kuwapeleka watoto shuleni ili kuwa na vizazi bora hapo baadaye.
Tumejipanga. Unajua, asili ni ile ambayo inasababisha pengine shule kudidimia katika utoaji wa kielimu, lakini kama kitu hicho hakipo, maana yake kwamba serikali inapokuwa inatoa kitu fulani kwa ajili ya kuboresha mtaala, maana yake inaangalia pande zote mbili, kwamba upande wa private schools na government school, maana kwamba isitokee kitu chochote kufanyaje cha kuwasili.
Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu na TAMISEMI, imesema mtaala huu mpya umezingatia dira, malengo na umahiri unaotakiwa kujengwa kwa kila hatua ya elimu ya msingi itakayomsaidia mwanafunzi kwenda sekondari akiwa timilifu.